Mtazamaji wa Kaje TV, leo niko maeneo ya Kariakoo hapa, naweza kuzunguka baadhi ya mitaa na kuweza kuzungumza na wafanyabiashara kujua wamejipanga vipi na msimu wa Pasaka. Ungana na mimi Happy, na hapa nimeweza kukutana na mmoja wa mfanyabiashara ambaye anajihusisha na kuuza nguo za watoto na pia aweze kutuambia kuhusiana na huu msimu wa sikukuu ya Pasaka, amejiandaaje kwa ajili ya msimu wa Pasaka. Kaka, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mr. Bakari. Yes, ni mfanyakazi wa duka la watoto kama hivi.
Duka yenu unaweza kujitambulisha inaitwaje?
Duka letu linaitwa Halima Toto Shop. Yes.
Wewe kama mfanyabiashara umejiandaaje kwa ajili ya sikukuu hii ya Pasaka iliyopo mbele yetu?
Katika kujiandaa kuna mategemeo mengi ambayo tulikuwa tumeshajiandaa na mengine tunaweza tukasema kwamba kama utakuwa ulichelewa kidogo kwenda kuchukua mzigo basi ndo hivyo tena tunakumbwa na hii changamoto za ugonjwa na nini. Lakini pamoja na kwamba mzigo tulionao, lakini bado watu hakuna kabisa. Sasa sijui ndo ugonjwa na pia watu wamekuwa ni waoga. Watu wengi wanabaki nyumbani na hivi kama hivi tulivyo, yani kama hapa hivi saizi watu hakuna kabisa mjini. Ndo hivyo wanakuja mmoja mmoja na watu wengi wanawahi kuondoka. Ndo changamoto tulionao kubwa.
Kwa hiyo unasema kwamba changamoto iliyo kubwa kwamba ni kutokana na watu kuto kuingia mjini kutokana na hili janga lililopata Tanzania au kwa dunia nzima kwa ujumla.
Hiyo ni moja ya sababu kubwa, lakini japo wateja tunawapata lakini sio wengi kivile kama mwanzo, na sivyo mategemeo ambavyo kama kibiashara ambavyo tungetegemea. Yes.
Okay, asante. Asante sana kaka.
Shukrani, shukrani sana, nawatakia kazi njema.
Asante sana. Mtazamaji, bado nipo maeneo hapa ya Kariakoo na hapa nipo mtaa wa Nalung'ombe pamoja na Kongo. Hapa nimekutana na kaka. Habari kaka?
Salama ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Leonard.
Uko Leonard. Hapa ni biashara yako, unajihusisha na biashara gani?
Ya, ni biashara yangu.
Biashara ipi?
Najishughulisha na hii biashara ya pochi hapa.
Vipi mwitikio wa pochi kwa msimu wa sikukuu unaionaje?
Mwitikio wa pochi au mwitikio wa biashara kwa namna moja ama nyingine ni mgumu kutokana na hili janga la corona kwamba lilivyotokea limebadilisha hadi mfumo wa biashara. Kwa sasa hivi biashara sio nzuri.
Kwa hiyo msimu huu unaonekana kwamba hauwezi kuuza sana au unafanya.
Yaani tofauti na miaka ya nyuma, ina maana mashamshamu wa miaka ya nyuma na sasa hivi ni tofauti sana. Tulitegemea miezi kama hii na mwezi wa tatu kama wa nne hivi kwamba biashara zinakuwa ziko moto sana, lakini biashara sasa hivi hazipo kabisa yani. Yaani unauza ile kwa kuotea, si unajua?
Bwana Leonard, kipindi cha nyuma mauzo yalikuwaje au biashara ilikuwa inaendeleaje?
Si kipindi cha nyuma sister, mauzo alikuwa ni mwake sana na tofauti na kipindi cha sasa hivi hapa. Ina maana ndo maana mara ya kwanza nikakwambia kwamba gonjwa ile corona lilivyotokea kwamba limeharibu mfumo wote wa biashara. Yaani biashara sasa hivi yani ni ule unafanya slow slow sana, tofauti na nyuma. Biashara in short sasa hivi hamna. Iko hivyo.
Asante sana bwana Leonard.
Asante, asante pia.
Mtazamaji wa Kaje TV, bado tupo maeneo ya Kariakoo na hapa nipo ni mtaa wa Kongo. Nimekutana na mfanyabiashara hapa. Kaka, habari?
Safi, habari yako dada?
Salama. Naongea na nani?
Naongea na Andrea John.
Andrea John, unaonaje biashara kwa sasa hivi kwa msimu huu wa sikukuu au umejipangaje kwa msimu wa sikukuu?
Tumejipanga vizuri, lakini biashara kwa ujumla ni ngumu. Biashara ni ngumu
Ugumu unatoka wapi?
kutokana na hili janga la corona. Kwa hiyo imetufanya hata sisi kidogo biashara imekuwa ngumu sana, mpaka imefikia stage sasa hivi si unaona wateja hamna,
Je, au mali hauna za kutosha huko ofisini?
mali zipo. Wateja tulikuwa tunategemea wa Kongo, wa Zambia wanakuja, ingalau ndio kidogo wanatupa nani push up, lakini sasa hivi hamna kitu.
Kwa hiyo unazungumzia kwa msimu huu wa Pasaka ni hali ni ngumu sana kwa upande wako au ni kwa upande wa jumla?
Kwa upande kwa jumla wote wafanya biashara, kwa upande wa sasa hivi kwa biashara ni ngumu, ni ngumu.
Haya, asante sana Andre.
Usijali, nashukuru sana dadangu. Karibu.
Asante sana. Mtazamaji, bado nipo maeneo ya Kariakoo na hapa nipo mtaa wa Kongo. Hapa pia niweza kukutana na mmoja wa wafanyabiashara. Kaka, habari?
Salama, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Mi naitwa Hassan Ramadhani.
Hasani, wewe ni mfanyabiashara?
Ya, mi ni mfanya biashara.
Biashara?
Mi nauza viatu.
Mwitikio wa umejipangaje kuhusiana na hii biashara ya viatu kwa msimu wa sikukuu?
Ase, kwa msimu wa sikukuu kwa sasa hivi sister, Ni mgumu sana kutokana na ile janga ambayo tulikuwa tunalo sasa hivi, ni shida sana hivi. Yaani biashara kwamba iko slow sana hivi.
Kwa mwitikio wa wananchi kuja kununua bidhaa ni mdogo sana.
Yaani ni chache sana. Yaani biashara ni wako wachache sana. Yaani kwamba hamna kabisa hivi.
Okay. Kwa hiyo biashara imeshuka kidogo kutokana, kwani mauzo ya zamani na sasa hivi mauzo yakoje?
Yaani kwa sasa hivi kwa mauzo kama zamani na sasa hivi yani tofauti kabisa hivi. Ila kwa sasa hivi mauzo ya sasa hivi yako down sana, tofauti na kipindi kilichopita.
Ni yako na wao ushauri wako.
Ase, mi maoni yangu kwa ushauri wangu, tumuombe tu Mwenyezi Mungu atuwekee unafuu, atuweze kutuwekea mambo, yani ili janga liweze likapungua kidogo au liondokane kabisa na hili tatizo.
Aya, asante sana kwa ushirikiano wako.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Kaje TV, bado tuko maeneo ya Kariakoo na hapa nipo ni mtaa wa Muhonda. Pia nimekutana na mama. Mama, habari?
Nzuri.
Heshima.
Salama tu, marahaba, jambo.
Jambo. Samahani, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Atu, lakini kwa jina maarufu naitwa Esther Kaiser.
Mama, msimu wa sikukuu umejipanga vipi kuhusiana na biashara yako?
Msimu huu wa biashara wa Pasaka tumejipanga vizuri, lakini wateja hamna kwa sababu ya hili gonjwa la corona ambalo limetokea. Mizigo haishuki, haitoki Kenya, watu wamefungiwa majumbani, kwa hiyo unakuta hamna wateja wengi ambao wanakuja kununua kama hizi biashara zetu za nguo. Watu naona wamebase sana katika biashara za vyakula vya ndani, lakini katika sisi upande wa nguo unakuta hatuna hata wateja. Hakuna mtu mwenye kufikiria kununua nguo badala aweke stock yake nyumbani ya chakula.
Kwa hiyo yani hafifu kwa biashara ya nguo imekuwa ni imeshuka kiwango sana.
Yaani imekuwa changamoto, huwezi kuamini dada yangu, mambo ni mazito, hamna mzunguko wa biashara. Ukizingatia na hizo biashara hazitoki Kenya, ndo imekuwa changamoto. Ukizingatia na hiyo Level City imekuwa ni kizaazaa, Mungu hawezi kuamini, ni Mungu tu aweke mkono wake. Sasa na hilo gonjwa ambavyo wameweka watu wasitoke majumbani, mkuu wa mkoa mwenyewe ameshasema mkijipanga makundi makundi ni wazururaji. Yaani imekuwa ni changamoto, Mungu ndo aweke mkono. Tunapata shida kweli kweli, hamna mzunguko wa hela, sijui na uchumi huo unakuwaje. Labda serikali tu iweze jinsi ya kutukwamua sisi wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa kweli hata sijajua, watoto wako nyumbani wamefunga likizo, sisi wazazi tunatoka nyumbani toka asubuhi mpaka hapa sasa hivi unavyoniona sijauza hata hizo pisi mbili. Watu wanahangaika, wananunua mambo ya mchele, wananunua mambo ya sukari, lakini sisi wafanyabiashara hatufanyi kazi. Ndio hiyo mambo ni mazito.
Kwa hiyo tuseme msimu wa kabla ya kipindi hichi cha msimu wa janga hilo kunja Tanzania hapa, kwa hiyo biashara zamani ilikuwa ni nzuri zaidi.
Hapo kidogo biashara ilikuwa inatembea kwa sababu mzigo kwanza ulikuwa unatoka kama hivyo wanaochukulia Nairobi, China, ukizingatia mizigo ilikuwa inashuka. Lakini toka hili janga ambapo limetokea hili la corona, mipaka imefungwa, hamna mtu anayeendelea na mambo ya kufanya biashara. Watu imekuwa ni mchaka mchaka kwa kweli. Hamna biashara kabisa. Angalau hata kipindi cha nyuma kabla hawajafunga mipaka kulikuwa hamna nani? Kulikuwa hamna changamoto kama hizi za sasa hivi za mzunguko wa hela.
Haya, asante sana dada.
Asante, karibu sana.
Nakutakia kazi njema.
Asante na nyie pia.
Mtazamaji wa Kaje TV, bado tuko maeneo ya Kariakoo na hapa tuko maeneo ya Tandamti. Pia nimeweza kukutana na mmoja wa wafanyabiashara. Dada, habari?
Ni nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Teddy Matthew.
Teddy, unaweza kuelezea ni msimu wa biashara wewe kama msimu wa Pasaka umejipanga vipi?
Msimu wa Pasaka kiukweli hali ni ngumu kutokana na ugonjwa wa corona. Changamoto ya biashara imekuwa watu hawaji Kariakoo kutokana na hali ya sasa hivi, kiukweli ni ngumu kiuchumi. Ni ngumu sana. Sababu hela hamna, wageni hawaji kutoka nchi mbalimbali ambao tunawategemea waje. Kiukweli hali ni ngumu.
Kwa hiyo bidhaa ni unazo nyingi za kutosha na ni nzuri.
Bidhaa zipo ni nyingi na ni nzuri, sema tu wateja ndo hamna.
Kwa hiyo mauzo ya yani mauzo ya zamani na sasa hivi tofauti kabisa.
Yaani ni tofauti kubwa sana. Biashara ni ngumu. Yaani unakuta kwa siku mtu unauza hata mtandio mmoja. Sasa sisi tunauza hapa vitu vya Kiislamu.
Lakini mwezi kama huu waga tunakuwaga tuna tisi kidogo, kwa sababu wenzetu wanauza magauni, kwa hiyo kuna baadhi wanakuja kununua kama kofia nini hivyo. Kwa hiyo hali ni ngumu, hali ni ngumu sana.
Okay, asante sana kwa ushirikiano.
Aya, asante.
Nakutakia kazi njema.
Asante.
Mtazamaji wa Kaje TV, leo nilikopo maeneo ya Kariakoo hapa nikiweza kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara wakitoa maoni yao kuhusiana na msimu wa sikukuu wamejipanga vipi. Kumbuka ulikuwa nami Happy John, nyuma ya kamera yuko Shine, mpiga picha wangu maarufu sana, yuko vizuri sana na mkubali sana. Na pia usisahau kusubscribe, pia kushare na kucomment na kulike. Share.